Mkaaji wa Kibera Lindi.
Tukianza tu moja kwa moja, pengine utuelezee safari yako ya maisha imekuwa vipi wakati ule unakuwa?
Haikuwa rahisi vile. Nitaanzia wakati nilikuwa mdogo, ndio nifike wakati paka lilifika ndio nikajikuta kwa hiyo mkasa. Mimi nikiwa mdogo, mamangu hakuweza kunipeleka shule, hakuweza kunisaidia yani upande wa masomo. Juu maisha pia ilikuwa ngumu. Babangu aliweza kuuliwa juu ya shamba, mama akaweza kufukuzwa pale nyumbani, akaenda kule area ya kule kwao, akaweza kurendisha nyumba. Hapo sasa ndiye alitulea hapo. Mimi ni msichana wa tatu kwa nyumba yetu. Kuna ule nafuata katikati yeye aliweza kufariki. Kuna huyo msichana mkubwa aliweza kuolewa akiwa mdogo sana juu kulingana pia na maisha. Juu wakati mama alifukuzwa pale nyumbani pia hakuwa na maisha mzuri. Babangu aliuliwa juu ya shamba, walipanga wakanunua pombe, wakakuja wakamtoa pale kwa nyumba. Wakamwambia twende kidogo tukakunywe pombe kidogo. Wakati baba alianza kunywa pombe, povu akaanguka chini, povu ikaanza kutoka kwa mdomo. Wakati baba alikimbizwa hospitali, baba akafariki. Sasa mimi sikuweza kumuona babangu, ni story tu lilikuwa napigiwa. Sasa kulinga kutoka hapo, mama pia hakuwa na ile uwezo pia kutupeleka shule. Mimi nilianza kazi nikiwa na miaka 8.
Miaka 8.
Kazi ya nyumba. Sasa mimi hata sijui kazi. Nikienda kufanyia mtu ananipiga, ananipiga, siwezi kuosha zile nguo vizuri juu umri yangu pia bado ni mdogo.
Nani alikupeleka kwa kazi ya nyumba katika miaka hiyo?
Ni mamangu ndiye aliweza kunipeleka. Sasa wakati huu unajua sasa sikuwa najua kazi. Nilikuwa napewa shilingi 100 kwa mwisho wa mwezi.
Kwa siku?
Sasa hivyo tu pole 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 nikiendelea kugrow, nikakuja nikapatana na mama mmoja kutoka kule nyumbani, alikuwa anaishi hapa Kayole. Sasa ule mama mimi sikukuwa najua kuosha napi. Ananiamsha saa 10, amesoak napi usiku ya mtoto, ananiamsha saa 10 niende nifue. Sasa mimi sijui kufua napi. Ule mama akiamka akipata nimeanika zile napi, anachukua kiboko anaanza kunichapa. Bwanake akishatoka ananiinamisha kwa ile choo ya nyumba ile inakuanga round, anachukua mshipi ya mzee anaanza kunipiga. Ukiniangalia mwili yangu ilikuwa imebadilika, nimekuwa mweusi juu ya kuchapwa. Na akiweza kutoka, ananitoa kwa nyumba, ananifungia na nje nikae hapo na maumbwa hapo nje mpaka saa ile atarudi. Mvua ikinyesha itanipata tu pale na hizo umbwa mpaka saa yenye atarudi. Akirudi anaanza tu kisirani na mimi, anaanza kunichapa juu sikufanya hiyo kazi yake vile alikuwa anataka. Ile chakula alikuwa amekula usiku ikabaki baridi ndiye ananipatia mimi nikule. Ukipata kama wanapika kama hii chakula ugali nyama, mimi niko na unga wangu najipikia pale, ananipatia sukuma najichemshia pale, haina hata chumvi, haina hata mafuta. Sasa siku moja bwanake akaangalia akamuuliza, mbona hatuwezi kukula na huyu kwa sahani moja? Huyu akasema mimi ni mfanyakazi sifai kula nao. Sasa siku moja alinianza tu kisirani, pia mwili ilikuwa imechoka juu ya kuchapwa. Akirudi hivi akaanza kunichapa. Niliweza kukimbia mbio nikaenda pale kwa bedroom na mzee alikuwa pale. Nikaaga huyo mzee nikamwambia, mnaweza nirudisha nyumbani? Huyu mama nimechoka, kila siku ananichapa. Akashtuka sana, akashindwa kwa nini ananichapa. Ndio nikaanza kumueleza ile vile huwa tunakaa pale na mama. Akakasirika akasema hivyo anafanya sio vizuri. Na hapo ndio lilikataa kabisa mimi narudi nyumbani. Kurudi nyumbani mama ananiambia tu bado nirudi tu pale. Yaani hakuwa anapata nini ile 100. Na wakati huo maisha ilikuwa ngumu kama sasa hivi, nyumba yenye sisi tulikuwa tunaishi mwisho wa mwezi ilikuwanga 100. Sasa mama anaona ni bora nirudi, yeye hawezi kupata ile 100. Ile kurudi tena mimi sikuweza kurudi pale. Niliweza kutoroka pale nyumbani, nikaenda kuishi Bungoma kwa familia tu. Kuishi pale bado ilikuwa tu vile vile tu. Nafanya kazi kama punda. Niamka asubuhi niende nilime, nikamue ng'ombe, nikate nyasi. Bado hata hakuna mshahara yenye mimi nalipwa, hata pesa ya saluni siwezi pewa.
Bungoma ulikuwa umejipeleka mwenyewe?
Nilijipeleka mwenyewe, kuna mwenye alinipeleka kwa relative wake. Saa pale nikaona pia maisha bado. Tukashikana, nikaenda kutafuta tafuta kakibarua hapo town, kuna hiyo place inaitwa Chepkubaya hapo kwa soko tu. Nikakutana na wasichana, nikawaeleza shida yangu, tukaungana, tukaweza kutoroka pale Bungoma, tukaenda kwa Waarabu kutafuta kazi. Kufika pale kwa Waarabu, zilikuwa hizo basi za kutoka Bungoma mpaka Nairobi.
Tukakuja. Sasa mi bado umri yangu bado tu ni mdogo. Sasa kuna wale wasichana wa nyumba walikuwa wanapangwa kazi yao, mi nilikuwa upande wa mtoto na kufua.
Mhm.
Unapata ule mama bado ako na kisirani, ananipatia mi driver yake, anaambia driver anichape. Juu sijui kazi. Aliendelea kunichapa hivyo na mshahara hanilipi. Na mahali alikuwa anaishi ilikuwa tu Kilimani hapo police station.
Mhm.
Hapo Hurlingham. Nikaweza kutoroka nikaenda pale police station kujieleza. Nikawa nimeita jamaa mmoja pale alikuwa askari.
Mm.
Nikiwa namueleza bado hizi simu zilikuwa zimekuja sana, zilikuwa hizi za nje. Ule mama aliponiona tu pale hivi, akatoroka.
Mm.
Sasa ule askari akaniambia kama ametoroka hivi ashakuona, utarudi aje pale?
Mhm.
Nikamwambia mimi siwezi rudi hapo. Siwezi rudi na nikishatoka nimetoka hivyo.
Mm.
Nikawa natembea kwa barabara, ninalilia hapo sasa najiuliza nitaanzia wapi, nimalizie wapi. Mama mmoja akaniuliza shida ni nini? Ndio nikaanza kumueleza, akaniambia unaweza nisubiri jioni nikitoka tuendanishe na wewe.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Saa ngapi? Akaniambia masaa. Mimi nilikuwa namtegea tegea tu, nikakuja nikamtegea akakuja. Tukiwa tumepanda matatu sasa tunaelekea Kibera, mimi hata sikuwa nafahamu Kibera ni wapi.
Mhm.
Nikakutana na sister ya auntie yangu, sister ya mama sasa, auntie kwa gari. Akaniuliza mbona wewe ulipotea nyumbani na sasa unapatikana unaelekea wapi? Nikamwanza kumueleza vile nilikuwa na shida paka na mama, paka vile amenipata. Akasema huwezi enda na huyu umjui, ni mara ya kwanza, kuja tuende kwangu.
Na huyo anti yako ulimuona tu kwa bahati ama?
Kwa bahati tulikuwa tumepanda gari moja, yeye alikuwa mbele na mi nilikuwa nyuma. Sasa tukishuka kumbe tunashuka place moja. Kwenda pale bado maisha tena haikuwa mzuri. Huyo sasa ni sister mamangu, nikafikiria at least atanisaidia. Hakuna kunisaidia, alinisaidia. Nilikuwa naamka asubuhi naenda kutafuta kazi. Mi sasa ndio kulipa nyumba, mi ndio kila kitu. Hata nguo ya kuvaa sina, navaa ile nguo nimevaa, hiyo nguo moja ndio usiku tena narudi kufua, ndio asubuhi bado naenda kuvaa. Asubuhi nabeba mawe hivi nikienda kubishabisha gate, nikitafuta kazi. Nikakuja nikashikana na wasichana hapo kwa ploti tu, wakaniambia usikuwe unakaa hapa, tukue tunarauka hapo Toi Market sasa.
Mhm.
Tunaenda tunatafuta kazi, tunaasha majiko. Sasa mi unajua lilikuwa chap chap.
Huo pengine huo ulikuwa ni mwaka gani?
Mwaka siwezi kumbuka, lakini lilikuwa bado umri yangu ni mdogo sana.
Umeshafikisha umri wa miaka 10? Labda.
Lilikuwa sasa hapo niko na 15.
Aha, okay.
Sasa kufika 15 hapo, mi sasa lilikuwa chap chap. Ule mama pia akanipenda juu ya bidii. Sasa wale walikuwa sasa at least wakikuja wanapata nimeshaasha hizo jiko, nimekelea chai na fagia fagia hoteli nikiosha vyombo haraka. Chai ikishaiva naanza kuzungusha zungusha hapo. Sasa unajua hapo nalipwa shilingi 20 kwa siku. Ukishakula unalipwa hiyo 20 bob unaenda. Sasa nyumba yenye tulikuwa auntie alikuwa anaishi ilikuwa 500. Si kama vile maisha iko sahi. Unapata huyo auntie amepika chakula amekula, lakini hawezi hata akakubakishia.
Mm.
Juu wewe unafanya kwa hoteli. Na tena anakupa amri vile wewe unalipa nyumba ndio vile mtaendanisha naye kwa hiyo nyumba. Nikajaribu, nikajaribu, nikawa sasa nikashikana tena na wasichana wengine. Bado mimi sikufa roho na sikurudi nyuma.
Mhm.
Tukaanza kukujanga Hurlingham sasa, kutafuta hizi kazi.
Mm.
Tukipata carpet tunaosha tunagawana, tukipata kazi ya kuosha gari tunagawana. Na tukapendana tukawa tu wasichana watatu tunatembeanga hivyo tu. Pale kwa barabara kuna kijana alikuwa anafanya makanika, alikuwa ananiona. Saa akaniita siku moja, nikamueleza, akaniambia pia mimi naishi na ndugu yangu na mimi pia sijaoa. Ungependa nikuoe? Nikakubali. Juu kulingana na maisha yenye mimi naishi pia haikuwa maisha mzuri.
Mhm.
Nikakuja nikaambia auntie nimeenda.
Mhm.
Akasema wewe enda tu lakini utarudi hapa. Nikamwambia auntie siwezi rudi. Kulingana na vile umenipitisha kwa hii nyumba siwezi. Mimi niliweza kutoka. Sasa hapo niliolewa nikiwa na miaka 15, nikazaa nikiwa na miaka 16 na huyo kijana.
Mm. Ukiolewa na huyo kijana sasa. Okay.
Nikakuja nikakaa na hiyo 16, nikafikisha 17, nikaongeza mtoto mwingine.
Mhm.
Ndio bahati mbaya sasa hii mkasa ya moto ya 2007 ikanipata sasa.
Kabla ya mkasa moto kutokea, wakati huo unaishi na sasa kijana ambaye amekuoa. Maisha ilikuwa afadhali kidogo kutoka vile ikilinganishwa na vile ilikuwa kwa auntie?
Ilikuwa afadhali kidogo, ilikuwa afadhali juu si hakuwa mtu wa maneno na hakuwa inichapa na hakuwa inipigia kelele.
Mhm.
Shida tu mahali ilitokea ni ile ilikuja kuchomeka, labda sijui aliona ni gharama akakatazwa na wazazi wake asikuje kwa hospitali. Baadaye tulikuja tukakutana kama nishatoka hosi, lakini hakunirudisha, alikuwa Ashaoa mwingine.
Hebu kabla turudi nyuma kidogo, hebu tuelezee sasa, baada ya kwamba umepitia changamoto mpaka umekuja, mpaka umeolewa ukiwa na miaka 15 na sasa hivi tayari uko na watoto watatu wakati umeshaolewa na yeye,
Watatu. Wakati sasa nimeolewa naye niko na watoto wawili.
watoto wawili. Hebu tueleze wakati gani ndiyo mkasa wa moto ulitokea?
Niyo 2007 wakati wa uchaguzi.
Ulikuwa umeshapiga, watu walikuwa wameshapiga kura.
Watu walikuwa washapiga kura juu mimi umri yangu ilikuwa bado, sikuwa bado nimechukua ID, lakini sasa mzee hakukuwa, alikuwa nyumbani, mimi nilikuwa na watoto huku.
Yes.
Sasa hiyo wakati walitangaza fulani ndio president, hiyo wakati sasa ndio uchaguzi nini rush, hizo vita ziliweza kuanza.
Kitu gani ambacho ulikishuhudia kabla ya mkasa wa moto kutokea?
Ni
Yale mazingira pale ulipokuwa unaishi, mazingira yalikuwa namna gani?
ile mchana haikuwa mzuri sana juu kulianza vita, hapo Toi wanapora vitu, watu wananyang'anywa vitu, watu wanapigwa. Sasa baadaye hiyo siku sasa ni sisi tukaweza kuchomwa tukiwa kwa manyumba. Sasa kama mimi niliweza kuchomwa nikiwa nimelala na watoto, lakini sikuweza kufaulu. Ule mtoto mdogo ningemwacha pale kwa kitanda angekuwa jivu.
Hebu tueleze kipindi kile, wakati mkasa kabla haujatokea, pale ulipokuwa, mlikuwa mmefungua mmeenda kazini ama mlikuwa nyumbani, kazi zilikuwa zimeshafungwa
Kazi zilikuwa zishafungwa, kulikuwa na vita, huwezi tembea. Hapo Toi kukawa na vita, watu wanapora vitu za watu, wanapora hapo kwa soko, kwa maduka, watu wanapigwa, wananyang'anywa. Sasa na mimi pia nilikuwa nimejifungua niko na wiki 3 hiyo wakati, lakini mzee hakukuwa, alikuwa nyumbani, niko na watoto kwa nyumba.
wakati huo?
Sasa wakati wamepora hiyo mchana, sasa usiku ikawa ni sisi.
Huko kwenye mlikuwa mnaishi na huo pengine wakati pale ambapo mlikuwa mnaishi mchana, hali ilikuwaje? Pengine ulikuwa umetoka nje ukaona hali iko vipi, yani ama pengine kusikia hata kwa majirani.
Hali haikuwa mzuri sana. Kuna wale walikuwa na pesa, waliweza kwenda kwa marafiki zao, kwa familia zao, lakini wenye hawakuwa na pesa kama sisi tulikuwa tu kwa plot. Sasa mimi nilikuwa nimetulia mahali moja juu ya watoto. Unajua huwezi toka uache watoto kwa nyumba. Sasa mimi pale nilikuwa na watoto.
Na kulikuwa na ploti zingine ambazo zilikuwa karibu na ploti yenu?
Zilikuwa karibu, lakini mmoja mmoja tu juu watu wote hawakukua. Juu walikuwa wanakimbilia usalama wao.
Sasa wakati huo mnaenda kulala, mmeshapata chakula cha jioni, mlienda kulala kama kawaida kabisa?
Tulienda kulala tu kama kawaida juu tulikuwa na chakula kidogo ile tulikuwa tumekula. Sasa kesho tunajiuliza sasa hii tunakula, kesho tutapata wapi? Hakuna maduka, hakuna chochote na kwa soko hakuna kitu. Sasa hapo usiku ndio tuliweza kuchomewa ndani ya nyumba, na sasa hakuna vile ningetoroka, nyumba haikuweza kuwa na dirisha. Waliasha moto na wakatufungia na nje. Sasa nikijaribu kupiga nduru, moshi inaingia, ikishapoa tena ndio niweze kupiga nduru. So unajua niko kwa nyumba napiga nduru, huyu mtoto anachomeka, huyu anachomeka, mimi pia nachomeka.
Hebu nikuulize tu kidogo polepole, wakati huo kwenye plot ulikuwa peke yako ama kulikuwa na wengine?
Kuna watu walikuwa, lakini sasa nyumba ziko mbalimbali juu room ziko mbalimbali juu hizi plot zingine pia nyumba zile ziko karibu watu walikuwa washaendaenda.
Okay.
Sasa hatukujua kama tunaweza kuaffectiwa usiku. Sasa hapo ndio mtoto wangu aliweza kufariki huyu mdogo.
Ni wakati gani kabisa wewe uliamka? Ni wakati gani yani ulishtuka na ukaona hapa nilipo na familia yangu na watoto wangu tuko katikati ya moto? Ama ilikuwaje? Uliamka ukakutana na nini?
Niliamka nikakutana na moto, najaribu kupiga nduru nikimbie nje, at least nikimbie na watoto, napata mlango imeweza kufungwa, lakini hapo ilikuwa ngumu kidogo. Ilikuwa ngumu kidogo.
Pole Florence. Sasa wakati umekutana na moto, ulibeba watoto wote wawili ama?
Nilikuwa najaribu kubeba huyu mdogo nimtoe kwa kitanda, najaribu tena kufuruta huyu mwingine, lakini nyumba yote imeshika moto. Ilibidi niekelee ule mdogo chini, akaweza kukufia pale, juu ningemwacha kwa kitanda angekuwa jivu.
Juu mattress yote ilishika moto pamoja na kitanda. Sasa tuko kando ya mlango, niko na huyu mwingine mkubwa, lakini hata sikuweza kufaulu. Juu wakati tuliendelea kupiga nduru, watoto wanapiga nduru, mimi pia napiga nduru, nashindwa kupata usaidizi, nyumba ina dirisha. Watu waliweza kuja kupiga ile mlango na mawe ndio ikaweza kufunguka, lakini bado ilirudi kuniangukia, nikarudi pale kwa moto. Juu sasa ile kitu yenye iliweza kunichoma kwa mgongo ni pasia tunazungusha kwa nyumba ile ya round. Ilikuja ikakatalia kwa mgongo pamoja na ile t-shirt nilikuwa nimelalia. Sasa hiyo iliweza kutolewa kwa hospitali. Sasa nikifika kwa hospitali tulikimbizwa St. Mary, ndio iko karibu na sisi Kibera, wagonjwa walikuwa wengi. Sikufaulu, lilipelekwa Kenyatta. Kupelekwa Kenyatta, huyu mtoto mdogo akapelekwa City Mortuary juu alikuwa ashafariki. Tukakaa na huyu mdogo. Sasa unajua sasa pale kwa hospitali nimeanza matibabu, nimefungwa miguu, nimefungwa mikono, siwezi ona. Mtoto pia ako kama mimi tu. Sasa analia, analetwa kwa room yenye niko, at least niweze kumshikashika hivi nimuongeleshe. Lakini niliweza kukaa kama ikielekea mwezi moja, wiki mbili hivi.
Hebu kidogo tu kabla haujamaliza wiki mbili. Wakati unabebwa ukipelekwa hospitali, ukipata usaidizi, wamevunja mlango, ulikuwa unajua ni kitu gani kinachoendelea?
Hapo nilikuwa najua ni moto imetuchoma. Juu hapo naweza kuzungumza, mtu akiniuliza maswali naweza mjibu. Hata mtoto pia anaweza mjibu. Lakini sasa wakati tumefika hospitali tukaanza matibabu, sikuwa naweza kuona. Mpaka ukuje uniambie we ni fulani. Najaribu kusikiza hii sauti lakini siipati kwa vizuri yani. Ndio wewe uniambie we ndio fulani ndio niweze kukufahamu.
Pengine kipindi hicho unaweza kukumbuka ulikuwa umeungua kiasi gani?
Sikuwa naweza kukumbuka. Ilikuwa ngumu.
Ni viungo gani ambavyo pengine ulikuwa unavihisi vimeumia zaidi kwa mkasa huo?
Ni saidia huko, na wakati mlango pia iliniangukia ni huko, na hata nimeweza kufanyiwa operation 10. Hii saidi ndio inaniuma sana sana.
Sasa turudi. Umelazwa hospitalini, mmeshapata huduma ya kwanza, wewe pamoja na mtoto. Ulikuwa unamjua mtoto, ulimuona ukawa unajua kabisa huyu ni mtoto wangu?
Akilia nasema nataka mama, na mimi pia nataka kuona mtoto. Nakuja namshika hivi lakini siwezi ona. Daktari ananiambia amemleta lakini namshika na hakikisha ni yeye. Baada ya wiki mbili kielekea wiki tatu, kuna siku nikaamka kama nina senzi huyu mtoto leo hayuko. Nimekaa kutoka asubuhi mpaka saa 6, mi sioni. Sijasikia mtoto akilia, ninajua ni kama mtoto amekufa lakini wanajaribu kunidanganya. Nikauliza mwenye alikuja sasa kunibadilisha shiti, mimi nilikuwa nafungwa shiti nikiwa kwa hospitali. Sasa namuuliza mbona unanibadilisha na leo hujaniletea mtoto kwa nini? Ananiambia usijali na mtoto, mtoto tutaongea baadaye. Mimi sikumwamini, mimi nilianza kulia nikamwambia usinidanganye. Niambie tu kama mtoto amekufa. Kumbe alikufa usiku akiongezewa damu na akaweza kupelekwa mochari. Sasa pale mimi nikiwauliza wanajaribu kunificha, lakini mimi nilikuwa najua niko peke yangu. Tulikuwa watatu, saa hiyo niko peke yangu. Hapo ndio nilianza kusumbua madaktari kwa hospitali, mimi nikilia. Najiuliza ni aje nitaanza safari yangu. Tulikuwa watatu, nimebaki mmoja. Nikitoka kwa hospitali nitaanzia wapi? Baba hajawahi kuja kuniona. Akipigiwa simu anaweka na watu wa City Mortuary, anaweka simu kwa masikio na haongei. Hapo ndio sasa lilikuwa na shida. Lakini liliweza kufanyiwa counseling. Kuna watu wale wanakuja kutembelea wagonjwa pale wanawaombea. At least walikuwa wananiongelesha naweza wajibu 2 3, lakini mimi sikukuwa sawa vile. Ilikuwa ngumu kidogo. Juu hata kuja kuzoea sasa nianze kukaa na watu hivi kwangu mimi ilikuwa ngumu. Juu nahesabu tulikuwa watatu, nimebaki mmoja. Mbona niko mmoja hivi? Hiyo kitu ilikuja ikani affect sana sana.
Wakati tuzungumzie kidogo ukiwa hospitali. Sasa umebaki peke yako. Ulikuwa bado unaendelea kupokea matibabu?
Nilikuwa bado naendelea kupokea matibabu. Juu madaktari wakunilipisha.
Bili yangu ilifikia 180,000 ukiongeza na bili ya huyu mtoto mwingine. Lakini sikulipishwa.
Kuna watu walikuwa wanakuja pengine kukuangalia vile ambavyo watu huwa wanaenda kuangalia jamaa zao hospitali. Kuna yote ambaye alikuwa anakuja kukutembelea?
Ni sister mamangu vile aliposikia nimeumia mwingine sasa. Huyo ndiye aliweza kuja, lakini mama wakati alitoka nyumbani bado hawakuelewana na yeye, na ndiye alikataa kuja kunitembelea kwa hospitali juu alianza kurushania maneno hapo. Na mama pia ananiongelesha vibaya na mimi pia niko na hasira, watoto wangu wamekufa, sijui nikitoka naanzia wapi. Mimi nikaambia daktari wasikuje kuniona. Juu wananifanya paka nalia na sio vizuri. Hapo lilikataa. Labda mtu tu kama ameguzwa akuja anione, ama wale wanaombea wagonjwa wanaweza kuja kunitembelea, waniombee, wanifanyie counseling. Hapo lilikuwa nakubali. Juu lilipitia mateso mengi, najiuliza maswali, nitatoka hapa kwa hospitali niende wapi? Na bado nikitoka lilirudi kuteseka.
Kabla tujazungumza, pengine hatujazungumzia maisha yalikuwa vipi baada ya kutoka hospitali. Sasa ukiwa hospitalini, umeshaambiwa kwamba mtoto wako yule wa pili pia na yeye amekufa. Pengine ulikuwa unauliza ama unaarifiwa kuhusu mambo na mazishi ama hukuambiwa chochote kipindi hicho?
Niliambiwa watoto wangu wamezikwa Lang'ata, lakini sikuweza kwenda pale Lang'ata kuhudhuria mazishi yao juu mimi bado nilikuwa niko hospitali naendelea na matibabu.
Nani pengine ulifahamishwa alichukua watoto na kwenda kuwazika?
Niliambiwa tu ni Wasamaria mema wamekuja wakaungana, wakaona wacha waende wazike watoto, na wakarudi kwa hospitali kuniambia hiyo sio mwisho wa maisha, bado nitaendelea kuishi na bado nijikaze na nikuwe na tumaini kuwa Mungu ananipenda hata kama wale wameenda, bado anazidi kunipa uzima na nitakuja kupata watoto wengine. Baada ya kutoka pale, nilisikia siku moja ninapewa ruhusa niende nyumbani.
Ulikaa hospitali kwa miezi mingapi?
Miezi 3 na wiki moja.
Hospitali ukiendelea kupata matibabu. Sasa wakati unatoka hospitali, ulikuwa na hali ilikuwa namna gani? Mwili wako ulikuwa vipi? Ulikuwa unahisi vipi?
Bado sikukuwa ninasikia vizuri juu mimi nimechomeka nikiwa ninanyonyesha, nimejifungua niko na wiki 3. Bado mwili yangu haijakuwa mzuri, nilikuwa nawekwa shiti hapa. Hii matiti ilikuwa usiku yote mchana yote inatoa maji. Sasa waliweza kupiga kiraka na haikuweza kuendelea tena kutoa maji. Huku hivi nimefungwa bandage, unaona kama hizi vidole zangu zinakaa hivi, walikuwa wanazizungusha hivi ndio waweze kutoa ile usaha, wanikatekate na wembe waweze kunipaka ile dawa yao ndio nifungwe bandage. Ukiangalia kama hii ni ngozi waliweza kutoa huku wakaweza kuweka. Hii ilijivuruta yenyewe juu walijaribu kuweka ngozi na haikuweza kushika. Kwa uso walijaribu kuweka lakini haikuweza kushika. Ukiniangalia vizuri sina masikio. Masikio zangu ziliingia ndani juu ya kufunga nini bandage.
Tunaweza tukaona kidogo kama ni sawa na wewe mwenyewe.
Unaweza ukaona kidogo. Hii sasa daktari anasema
Fungua tu kidogo tu.
kidogo. Daktari anasema kama naweza kupata wasamaria mwema waweze kunilipia 400,000 nifanyiwe plastic surgery. Hizo masikio zinaweza zikanunuliwa Amerika. Alafu kuna vile naingia theater, kuna vile wanajua vile watafix. Alafu hii uso yangu iweze kugaragara kidogo, iweze kurudi tu kiasi tu.
Pole Florence, nikuulize, nikurudishe nyuma kidogo tu. Wakati umezungumzia kwamba ulifanyiwa upasuaji, tuzungumzie kidogo tu safari yako ya matibabu katika upasuaji. Safari yako ilikuwa vipi? Ulifanyiwa upasuaji mara ngapi? Kitu gani kilikuwa kinatokea wakati huo, kama unaweza kukumbuka?
Sasa hapo nimeshatoka hospitali Kenyatta, nimepewa ruhusa, nimeenda pale nyumbani, lakini lilikuwa bado nalema kidogo. Mimi nilikuwa nalema, siwezi tembea. Sina ile nguvu ya kutembea sana. Sasa hiyo nimerudi Kibera. Sasa hapo mamangu alikuwa amekuja lakini bado hajarudi nyumbani. Kuna hizi chama tulikuwa kabla nichomeke, walienda wakatoa pesa kwa chama, wakaenda wakatafuta nyumba. Sasa na kuna ile sanduku yangu lilikuwa imechomeka, lilikuwa naeka vitu zangu. Hiyo ndio ilikuwa imeletwa kwa hiyo nyumba, hiyo ndio kama kitanda yangu.
Hakuna mtu anataka kunisongea, hakuna mtu anataka kunikaribia juu mimi ninanuka, juu sijapata ile kukula, sijapata kudresiwa mwili, mahali nimelala hapo madudu zinatoka kwa kichwa yangu juu kichwa ilikuwa inafaa kila mara naenda kuoshwa, wananiweka bandage, lakini maisha yangu bado ilikuwa ngumu. Ilikuwa naweza kujivuta, bado sioni vizuri, labda ukinikaribia ndio niweze kujua we ni nani. Yani ni kama naona niko kwa kioo lakini sioni vizuri. Juu macho zangu nimefanyiwa operation bado zinatoa ile machozi nini, siwezi kukuona vizuri. Naenda kwa barabara nakaa hapo, mtu ananichangia hata kama ni pesa. Hata akinipa ile pesa siwezi kuifunga kwa leso, mikono yangu bado inakaa hivi. Unapata mtu anachukua ndio aweze kukufungia wapi kwa leso. Sasa nikifika pale kwa duka nikienda kuitisha maziwa, hata huyo mtu hawezi nilipisha, ananipa tu maziwa. Ikawa ngumu sana, nasikia njaa na kuna mzee hapo kwa stage Makina alikuwa anauza chakula. Naenda tu napiga magoti pale naanza kukula na umbwa pale kwa takataka. Mtu mmoja hapa anamwambia hapana, wacha hii chakula huyu mama akule. Huyo mzee imagine ananipatia ugali, ananipatia supu na kunywa, na tena kuna mtu hapa atanifungia hata pesa niende ninunue maziwa.
Nikuulize tu kwa pengine tusonge mbele kidogo. Upasuaji ulifanyiwa baada ya kwamba umeshatoka hospitali ndio ukarudi ukafanyiwa upasuaji.
Sasa pale
Hebu tueleze kidogo safari ya upasuaji sasa ilikuwaje?
Sasa pale ndio nataka sasa kufika hapo. Pale kwa hiyo ploti mahali tulikuwa tunaishi, kuna mama alikuwa anaishi hapo nyumba ya mwisho karibu na choo mahali nilikuwa naenda. Ananiona nikienda kwa choo sina hata viatu. Anajiuliza mbona huyu mgonjwa anakaa hivi na hizi choo za Kibera vile zinajaa, mbona anaenda kwa choo bila viatu. Sasa anaambia watoto wake, tunaweza saidia juu mama atoke kwa hii nyumba. Msichana wake akamwambia, mama unajuananga na marafiki. Ile kitu ya kwanza first mom, saidia huyu mama atoke kwa hii nyumba. Juu unaona maisha yenye yako si maisha mzuri. Siku moja tukiwa tuko kwa nyumba akakuja kabisha anataka kuongea na sister yangu. Sister yangu akamuuliza ni nini unataka kuongea? Akasema naguzwa juu ya huyu mgonjwa na vile anaenda kwa choo hivyo si vizuri. Msaidienge hata kama ni slippers tu.
Yeye ndo alikupeleka kufanya operation?
Sasa akakuja akaambia sister yangu kuna mahali kuna usaidizi. Kama unaweza tunaweza enda na nyinyi mjitetee huyu mgonjwa aweze kutoka hapa aende kwa matibabu. At least anaweza pata hata mahali mtu awanunulie na muendelee na life yenu.
Mwisho ulifanikiwa kuenda?
Sasa ule mama alikuja asubuhi akapata hata bado niko na hizo madudu bado zinatoka, bado sijaoshwa, sijachenjiwa nguo. Msichana wake akatoa leso, mwingine akatoa kitambaa, mwingine akatoa socks, mwingine akatoa viatu. Akaweza kunishika, wakaniosha, nikafungwa hiyo bandage, nikapelekwa Nairobi West. Kuna mkubwa fulani hapa alikuwa anaitwa Olwenye lakini aliweza kufariki. Hapo ndio msaada ilikuwa, na ndio vile kulingana na vile niliwaeleza story yangu, kuna wale waliguzwa, walikuwa wananitembelea kwa wiki mara tatu. Wana make sure nimeenda kuoshwa, nimepewa dawa, nimedungwa shindano, kama ni chakula wamefuatilia nimepewa. Wakishaenda hivi sister yangu anabeba chakula anaenda kupika kwa jirani.
Wakati unafanyiwa upasuaji.
Sasa bado ndio naelekea sasa kwa upasuaji. Niko akakuja pale kwa nyumba wanapata nimedungwa hiyo shindano, nimepewa dawa, sijakula. Huyo mama akasema sasa hii bado hatukufi roho, wacha niende niite wale wageni. Walikuja kunitembelea wageni wengi sana, na mimi si kujificha uchi wangu juu mimi ndio niko na shida. Na niliwaambia kila kitu.
Wakakupeleka.
Kufika pale kwa stage ya Makina naambiwa niingie kwa gari. Nilianza kulia na shindwa, wananiambia niingie kwa gari niende wapi. Kumbe nilikuwa napelekwa Nairobi Women. Kwenda pale Nairobi Women kuna wao wasichana wanafunzi walikuwa wameelezwa story yangu, naona wananizunguka ni kama wamenifurahia. So unajua mimi sijaona mtu akunifurahia kutoka niumie. Sasa mimi nilianza kulia nikiwa ndani ya gari na nikakatalia kwa gari. Juu nashindwa kwa nini wanakuja wamefurahia hivyo na ni kwa nini? Na hiyo shida yote vile nimehangaika hivi. Yaani najiuliza tu kwa roho yangu. Driver akaniambia usilie, wamekupenda na wamefurahia na hapa ni kwa hospitali na utaanza matibabu. Saa kwenda pale bado niko na kilio kidogo, naona madaktari wanakuja wananiongelesha. Saa naona waniongeleshi kwa ukali, waniongeleshi yani kwa ubaya.
Nikasema wacha tu nijikaze juu sasa nimekuja kwa hospitali na mimi nataka nipone. Mimi nikiwa pale kwa hospitali, mimi nikaita matron, nikatumanisha nataka matron, matron akakuja. Wakaleta wheelchair, nikawekwa kwa wheelchair, nikaenda hapa kwa ofisi, akaniuliza mama ni nini? Mimi nikaanza kumueleza vile shida nimepitia mpaka vile nimekuja kwa hospitali yenyewe matron alilia. Akasema sasa ulikuwa unataka kuniambia nini? Nikamuuliza mtu, naonanga mtu akiwa na shida na anaonyeshwa kwa TV, ni aje mtu huwa anasaidiwa? Akaniuliza ulikuwa unataka aje? Nikamwambia hata mimi nataka nionyeshwe kwa TV. Hapo ndio sasa waliweza kunitafutia Jeff, huyu mwenye alikuwa K24 sasa yako TV Citizen. Akakuja akanifanyia interview na hapo ndio nilianza kupata wageni nikiwa pale kwa hospitali.
Hivyo ndo ukafanyiwa upasuaji?
Sasa hapo nikafanyiwa upasuaji, ilifika a half million, nilifanyiwa operation 10, hata 10 ndio nikaweza kurudi hivi straight juu nilikuwa natembea kwa wheelchair.
Ulifanyiwa operation?
Ukiniacha hapo utanipata hapo, siwezi geuka, siwezi fanya kitu. Naweza hata kupanda lift niende juu nirudi chini, lakini ninashukuru Mungu kwa wale wenye waliweza kusimama na mimi.
Kwa hiyo baada ya hizo operation 10 ukasikia vizuri, ukarudi nyumbani.
Nilipona. Na hata niko na watoto tena bado.
Ehe.
Mpaka hata
Sasa baada ya kwamba umeshafanyiwa operation, wakati umeshafika, umeshatoka hospitali, ilikuwaje mpaka ukapata una watoto sasa hivi wengine? Ilikuwaje mpaka ukapata watoto wengine? Ulianzaje maisha?
Sasa kwanza maisha, kuna mwenye aliniona nyumba ilikuwa kwa plot yao, akakuja pale Children Home, wakaweza kunitoa pale, nikaenda pale, at least nikapata supporter kidogo ya rent, nikaweza kupatana na jamaa na akanipenda vile lilivyo. Niko na mtoto anaitwa Juliana Chebet, yuko class 5, ako 10 years. Niko na kijana ako class 5, ako 1, anaitwa Baha. Niko na msichana ako miaka 3 anaitwa Chantel. Lakini baadaye alikuja akafariki wakati wa corona.
Mume wako sasa mwenye alikuoa
Alikuwa sasa amekubali kuishi na mimi na hata hakuwa na shida na mimi.
akaaga.
Akakufa. Baada ya kufa nilishtuka tena kidogo, mzee wangu akiwa amekufa tu bado. Niliendelea na matibabu tena kwa hospitali. Sikuweza kuhudhuria, lakini niliambia Mungu sitakufa roho, hiyo ndio maisha, labda Mungu alinipangia na iko siku itabadilika tu. Kwa yoyote tu mwenye ako na uwezo, at least anaweza kunisupport, kama anaweza kufungua biashara, ni ile biashara naweza kufanya ni ya kuuza kama nguo, viatu. Mimi nafyekia watu, nalimia watu. Kuna saa unapata hiyo kibarua, kuna saa unakosa. Saa zingine naenda naokota kama hizo plastic, nipeleke kwa scrap. At least hata kama ni hiyo tuende, at least watoto wapate tu kama hata ni uji tu.
Na lakini pole sana Florence. Kwa sasa hivi unaweza kumwambia nini yule mtu ambaye anapitia magumu kama yale ambayo wewe umepitia?
Mimi naweza kumwambia asikufe roho. Kama mimi nimepitia hiyo shida yote na Mungu anazidi kunipa ile hekima, asiai kufa roho na asiai ona Mungu amemtenga. Iko siku yeye pia atafurahia. Na mimi najua hii sio mwisho wa maisha yangu. Hata hizo vibarua naenda kulimia watu, nikifyekea watu na kuokota hizo chupa, si kupenda yangu.
Amen.
Hizo ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupatia, ndio baadaye akuja akubariki. Asiai kufa, akuwe mwanaume, akuwe msichana, akuwe mama, akuwe baba, asiai ona ni kama Mungu amemwacha. Ni kujipa ile amani. Kama si mimi kujipatia ile amani, ni Mungu ndiye ananipa hiyo amani ya kulea wale watoto. Kuishi na watoto watatu Nairobi si kazi rahisi, na we ndio mama, we ndio baba, na huna kazi. Na wale watoto wanakutegemea, we ndio baba, we ndio mama. Kuna zile vitu Mungu anaweza kufanya usipate, lakini kwa ile anaweza wezesha tu kidogo mpate tu. Naambianga watoto wangu, mimi ndio mama na mimi ndio baba. Iko siku hii maisha tunaishi, iko siku tutaishi. Mungu ni mtihani ametupatia na iko siku tutapita hiyo mtihani. Mnafanya kazi mzuri sana na Mungu azidi kuwabariki sana.
Asante sana Florence.
Asante.
Mungu aendelee kukuongoza na kukubariki pia.
Asante. Asante.
Shukran.